Kwanza mimi binafsi sina hata akaunti ya Twitter. Mimi binafsi hata akaunti ya Twitter sina. Lakini la pili, Twitter na yeye mbona anashinda Twitter? Si kila siku ana tweet.
Alisema yeye ana akaunti ya Twitter, ana Instagram peke yake.
Sasa ndio huko huko Twitter na Instagram si yale yale. Mimi sina Twitter wala sina Instagram wala sina Facebook. Umeelewa eh?
Eh.
Lakini sasa mimi nafikiri halafu mambo ya posho, posho sisi tunalipwa kwa mujibu wa sheria. Tunakwenda bungeni, tunahudhuria mikutano ya bunge, tunapitisha. Kazi ya mbunge kwanza ni mbili, kutunga sheria na kupitisha bajeti, ambayo ingekuwa ni kosa kubwa sana kwamba sisi tungekuwa tunalipwa mishahara ya bunge halafu hatuendi bungeni. Hiyo ndio lingekuwa kosa, na kwa mujibu wa sheria zetu, kama mtu unalipwa mshahara uendi bungeni, ukimaliza vipindi vitatu mfululizo unafukuzwa ubunge, kama ambavyo Mheshimiwa Nassari amefukuzwa, kama ambavyo Lissu amefukuzwa.
Ndio.
Sasa sisi tunaenda bungeni, tunalipwa mshahara na posho, maana yake tunawajibika kwa wananchi wetu kwa mujibu wa sheria za nchi. Sasa maendeleo gani? Maendeleo ya kwanza, kazi yetu ni kupitisha bajeti. Jambo la pili, kutunga sheria, kusimamia serikali na kuishauri serikali. Kazi hizo zote unazifanya ukiwa ndani ya bunge, huzifanyi ukiwa barabarani. Tunazifanya, ndio maana tunaendelea kuwa wabunge. Tungekuwa hatuzifanyi, maana yake tusingekuwa bungeni, tungefukuzwa. Suala la kwamba hatuendi kwa wananchi kufanya mikutano ya hadhara, yeye anajua kwamba yeye mwenyewe ndio anaagiza polisi watuzuie tusifanye mikutano ya hadhara. Wana mimi nina mabarua mpaka nimepeleka mpaka kwa spika, mpaka kwa waziri wa mambo ya ndani, kwamba mpaka kwa msajili wa vyama kwamba ninazuiwa kufanya shughuli zangu za kwenye mikutano kwenye majimbo langu. Sasa kwenye halmashauri kuna vikao vya baraza la madiwani, kuna vikao vya kamati za fedha, kuna vikao vya kamati za sekta, lazima tuhudhurie kwa sababu ni vikao vya kikanuni na kikatiba. Sasa unasema mtu anasemaje kwamba sisi tunalipwa posho hatufanyi kazi? Kazi ipi? Kazi ipi? Hatupitishi bajeti. Huyo amezoea kutukana watu. Kama alimpiga mzee Warioba, sisi tunamshangaa vipi akitutukana sisi? Na hivi ukisema kwamba unajua mimi siko hapa kuvunjana heshima na watu. Mimi ni kiongozi, ninaheshimika, sihitaji kuingia kwenye mambo binafsi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nikitaka kuingia mambo binafsi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata barabarani hatatembea, kwa sababu tunayajua yanayosemwa ya kweli na yanayosemwa yanayosingiziwa, tunayajua.